Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo hii tena nawaletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Kwa nini unaota ndoto? Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Usidharau ndoto. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu anakuonya, kukujulisha mambo yatakayokupata baadaye, ili pate kukuokoa wewe na wengine. Sikia, leo tunajifunza somo linahusu ndoto ukiona umefungwa pingu au umewekwa jela. Umefungwa pingu, umefungwa jela, umefungwa jela, sio umefungwa jela kihala, yani kama unaona umefungwa jela kawaida. Yani sasa unaota umefungwa jela, umefungwa pingu afu kisha umefungwa jela. Unajulishwa kwamba umezuiwa kiuhalali au kimaonezi kufanya hicho ulichokuwa unakifanya, kufanya hicho ulichokuwa unakifanya kwa watu na kwa Mungu. Kufanya hicho unachokifanya, umezuiwa kiuhalali kuendelea kufanya hicho unachokifanya kiroho na kimwili. Umewekwa jela, umewekwa kwenye vifungo vya mauti. Ukiona umewekwa jela, umefungwa pingu, umepelekwa jela, unajulishwa, Mungu anakupa taarifa kwamba unapelekwa kufa, unapelekwa kwenye vifungo vya mauti, unapelekwa kwenye shimo la mauti, umefungwa pingu na kisha umewekwa jela. Yaani unaona sasa uko gerezani, umewekwa jela, maana yake nafsi yako, roho yako umeondolewa kati ya watu, umepelekwa kati ya watu wengine wanaishi kwenye vifungo. Jela ni vifungo vya jela. Jela ni sehemu ambayo wanafungwa watu, ambaye kutenganishwa kiuhalali na watu wengine wanaoishi ili kuwekwa kwenye vifungo vya watu wengine ambao wanatumikia adhabu au vifungo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 20 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu, wa shimo la kuzimu, mwenye ufunguo wa kuzimu na shimo la kuzimu, na mnyororo mkubwa mkubwa mkononi mwake. Nakwambia unaona pingu, malaika anashuka na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Malaika mwenye ufunguo wa kuzimu, wa shimo la kuzimu. Nimekwambia unaona mfungwa pingu, umewekwa jela, umewekwa jela. Unaota, sio unapelekwa kimakosa yako ya kufungwa. Unaota umepelekwa jela, umefungwa pingu, unapelekwa jela. Nikaona malaika mwenye ufunguo mkuu, mwenye ufunguo wa shimo la kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga kwa miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, shimo la kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asiwadanganye, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapaswa afunguliwe muda mchache tu. Sikia, nimekwambia unaota umefungwa pingu kisha umepelekwa jela. Jela. Malaika anamshika ujoka, malaika mwenye ufunguo wa kuzimu anamshika ujoka na mnyororo mkubwa na pingu na kumfunga, asipate tena kuwadanganya mataifa kwa miaka hiyo 1000. Unazuiliwa, unapelekwa sehemu kuzuiliwa kwa mauti, kufa. Unajulishwa, omba rehema, omba toba, kuna mauti inakuja kwako, lakini umezuiliwa kwa kuonewa au kwa uhalali. Unaweza kumsihi Mungu kwa hicho kwamba Mungu, ni kweli umeruhusu hii, Mungu naomba nisamee, naomba nisamee, ninaona napelekwa jela, nimefungwa jela. Maana yake unapelekwa kuzuiliwa kimauti, mauti kabisa, unakufa ukiona, unaota. Sio unapelekwa hivi kiuhalali jela, ila ukiota unaota umefungwa jela, pingu, umepelekwa jela, umeunganishwa na roho za wafu, kuzuiwa usiendelee tu kuishi tena, kutenda kazi katika ulimwengu wa kikawaida wa kibinadamu, kufanya chochote. Sikiliza, ukisoma pia Zaburi, kuanzia Zaburi ule mstari wa Zaburi 116 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema hivi, Biblia inasema haleluya, nampenda Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, kwa kuwa anaisikia sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti, nimekwambia mnyororo, mnyororo, unaona umefungwa pingu, pingu unapelekwa jela. Kamba za mauti, Mfalme Daudi anasema naye zilimzunguka. Shida za kuzimu, shida za shimo la kuzimu, za jela za kuzimu zilimpata. Na Tabu na huzuni, nikamlilia nikaliitia jina la Bwana. E Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki. Na wewe nakwambia, omba rehema, omba toba. Ukiona umefungwa unapelekwa jela, unajua unatangaziwa mauti yako, kutenganishwa na watu wanaoishi walio hai duniani, na unapelekwa mahali pengine wanapoishi watu wasio hai, unatenganishwa kwa kuzuiwa kuendelea kufanya chochote katika ulimwengu wa kimwili huu, unapelekwa katika kufungiwa katika ulimwengu mwingine. Umeona, Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila. Naridhika akaniokoa, naliridhika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutenda ukarimu. Ukarimu, Bwana amekutenda kwa ukarimu, maana ameniponya nafsi yangu na mauti. Nimekuambia mauti, kifo, unaona umefungwa jela, pingu jela. Macho yangu na machozi na miguu yangu na kuanguka, na kuanguka, kuanguka. Unajua kuanguka ni kuanguka ni kufa, kuanguka ni kufa. Mfalme Daudi anasema macho yangu na machozi na machozi na miguu yangu na kuanguka. Unahitaji kuomba rehema, unahitaji kuomba toba. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka, utaokoka na minyororo na kamba za kuzimu na mitego ya mauti na chochote walichokutegea adui zako. Unamhitaji Mungu, hujachelewa bado. Yesu aliacha mbingu, amesema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wapi kilichopotea? Kwenye minyororo hiyo na pamoja na pingu na kutenganishwa na watu kwenye pingu na jela. Mungu anakupenda bado, hujachelewa. Hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mungu akitujalia. Amen.